Chama cha Riggy G. Kama DCP inaweza pata kiti kule Kakamega, kama DCP tulishinda kiti kule Narok, kama DCP tulishinda kiti kule Kariobangi North, jameni, hapa Mathira itatushinda kweli? Mtasimama na DCP? Mtasimama na DCP? Nataka kuwakumbusha, wacha niwaambie, unajua huyu William Ruto amekuwa kichwa ngumu, na yule mwanaume ambaye anaweza sukumana na yeye ampeleke nje, ambaye anaweza mfukuza ni huyu Rigathi Gachagua. Tukiangalia katika opposition yetu, the only presidential material who can push William Ruto out of office ni huyu Riggy G. Nataka muanze kumsupport kwa sababu sisi kule Kakamega tunasema Riggy G tosha. Hapa Mathira munasemaje? Anatosha atoshi? Na wacha niwakumbushe, na mimi nataka kuwakumbusha historia kwamba kuna president mmoja ambaye alitoka hapa Nyeri. Huyo president mnajua jina yake? Anaitwa Kibaki Mwai. Huyo Kibaki alikuwa amefutwa kama deputy president na president anaitwa Moi Daniel. Mnakumbuka? Daniel Moi ambaye ni Mkalenjin alifuta Mwai Kibaki ambaye ni Mkikuyu. Baadaye Mwai Kibaki akaja akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile historia pia inajirudia kwamba William Ruto ambaye ni Mkalenjin alifuta kazi Riggy G ambaye ni Mkikuyu, and we are going to make sure Rigathi Gachagua amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Anatosha matoshi? Mwai Kibaki alileta free primary education. Leo hii William Ruto amekula pesa ya watoto yote. Sasa hivi watoto wetu wa grade 10 hawako shuleni. Alafu anaambia ati wazazi wote wapeleke watoto shuleni, ati kama wako na school fees ama hawana uniform. Mbona anataka kuharibu shule zetu? William Ruto, tunakuambia you cannot come to Nyeri ukuje hapa utumie 200 million kwa kupeana na kutupa pesa na hauna pesa ya capitation. Tunakuambia wewe William Ruto, kama hautatoa pesa ya wanafunzi wa shule, sisi tutapanga maandamano kubwa sana ya kuenda kule State House, tukuondoe kule State House. Aende asiende, apotee asipotee. Na yeye amezoea, William Ruto amezoea kwamba tukifanya maandamano anatuma polisi atupige risasi. Nataka kukuambia William Ruto kwamba maandamano ambayo tutakupangia this time round, tutapanga namna hii kwamba watoto wetu wa primary school tutawaweka mbele, watoto wa junior secondary school wawafate, watoto wa senior school wawafate, alafu sisi wazazi tukue mwisho, tuone kama utaua watoto wetu. Huyu jamaa amekula pesa ya kila kitu, na mimi nawaambia, mimi nilikuwa secretary general wa chama cha UDA. Haki ya Mwenyezi Mungu, huyu mtu ni mwizi. Mimi nilikuwa na yeye. Huyu mtu ni nani? Nikisema William Ruto nasema mwizi. William Ruto! William Ruto! Kasongo! Aende asiende? Apotee asipotee? Huyu jamaa, niseme nisiseme? Huyu jamaa alitudanganya baada ya maandamano ya Gen Z, akasema ati anaunda kamati ya kulipa zile familia ambazo zilipoteza wapendwa wao. Mpaka leo tunavyoongea sasa hivi hakuna Mtoto yoyote ambaye alipoteza maisha yake, familia yake imelipwa. Tunataka kukuambia wewe William Ruto.